Aliamini ajazwe Roho wa Bwana kabla hajaenda kubatizwa. Si kweli? Tutaona Kornelio waliamini tu, Paulo aliwaamini, Peter aliwapelekea habari njema, si ndio? Wakaamini, wakabatizwa Roho Mtakatifu. Sasa naye Peter akasemaje, kama sasa hawa jamaa wamejazwa, sasa nini inazuia wao kubatizwa? Si walienda kubatizwa kama tayari wamejazwa, si ndio? Eh? Wengine nao unaona mtu anabatizwa ile siku ya Pentecost. Si kwanza tulianza na wakati Peter aliombea, wakasema kwamba tutubu, watu wote watubu dhambi zao, si ndio? Baada ya kutubu watafanya nini? Watapokea. Sasa una imagine watu 3000 walibatizwa hiyo siku. Eh? Si akina Peter mpaka lazima walifanya kazi na unabatizwa, unaenda pale kando unapata Roho Mtakatifu, si ndio? Eh? Ama unaona ilikuwa namna gani? Eh? Sasa wao waliamini hiyo siku, wakabatizwa hiyo siku na wakapata Roho wa Bwana siku hiyo, si ndio? Eh? Hauna mpangilio. Kuna wengine nao hata yule alihubiriwa na Filipo, yule alikuwa Mwethiopia, si ndio? Alihubiriwa akaamini, akapelekwa kwa mto, akabatizwa, Biblia inasema alirudi amefurahi, si ndio? Kuonyesha ya kwamba alifanya nini? Alipata Mungu, si kweli? Nini inafanya mtu afurahi? Si ni kupata Mungu? Eh? Wengine unakuta hata Paulo yeye mwenyewe baada ya yeye kuangushwa mahali pale alienda akaombewa, si ndio? Baada ya kuombewa akaanguka, zile vitu zenye zilikuwa kwa zilifanya nini? Zilianguka, akawekelewa mikono na Anania, akapokea Roho wa Bwana. Wakati alipokea Roho wa Bwana, baadaye ndio alienda kubatizwa. Kwa hivyo alipata Roho kabla hajaenda kubatizwa. Si ni Biblia inasema hivyo? Kwa hivyo haina mpangilio. Unaweza ngojea, akina Peter walingojea siku 10, unaweza ngojea tatu, unaweza ngojea hata mwaka moja mbili, lakini unangojea kitu kuna hakika kitakuja. Wewe mmengojea siku ngapi? Si ni nyinyi? Imezuia kuja kwake, si amekuja? Kwa hivyo tuko na matumaini sana, lakini tunangojea kitakuja. Si kweli? Mtu yeyote ambaye ameitwa na Mungu na anangojea Roho wa Bwana ataenda kujaza, kwa sababu ahadi ni ya Mungu, si ndio? Eh, alisema ni yetu, kama vile tulisema ni yetu, ni ya wewe ambao umekaa hapa hivi. Tuseme kama kwa mfano ni ya Sister Kang'ethe na mtoto wake Jerry na wale wengine wataitwa, au sio? Au sio? Si ni kweli? Eh, wale wengine wako nje ni kwa sababu mkutano ni tunasema ni kama vile Peter alikuwa pale pale akiaddress wale walikuwa wameketi. Alisema ahadi ni yenu, au sio? Waliokuwa kwa ile mkutano na roho huo alikuwa kwa Peter wakati huo, hata ndio huo roho tu bado ako na sisi na anatuambia ahadi ni yetu, sio? Sisi nasi ni kuamini ni yetu, si kweli? Na unaenda kutafuta kitu kwa hakika kitakuja, kwa sababu ukweli wa mambo ni ya kwamba kitakuja, si kweli? Sasa tunaenda kusikiza ushuhuda wa tutaanza na, mnataka tuanze aje? Eh? Tuanze na huyu. Tuanze na Brother Joseph, eh? Haya, Brother Joseph utakuja hapa. Lakini tunaimba hii wimbo inaitwa On the Wings of a Snow White Dove kabla tujaanza. Iko namba 4. Eh? 40. Amen. Mimi niliona huyo msichana pale kwa stairs, kale kasichana kadogo. Nikasikia nikaambie, "Wewe dada, fanya hivi. Kwa sababu leo tumetangaza tutakuwa na ubatizo. Na tumetafuta nguo, tulikuwa tunatafuta nguo na Brother Uruchi. Tumetafuta nguo. Sasa wewe ufanye hivi, uende ubatizwe." Na unakumbuka kuna wakati kalipokombolewa kutoka kwa yule ibilisi alikuwa anakatesa. Tulisema hapa hivi, kama Mungu anaonekana ako na haja nako, si ndio? Na tukasema nako anatakikana kaanze hatua za kutafuta Mungu, si kweli? Eh, Mungu. Sasa pale nikafikiri nikaongelesha, alafu nikaona nikakasalimia tu, nikaenda. Nikuingia kwa kanisa nikaambia Brother Martin, nilikuwa nataka kuongea na haka katoto, nikaambie kabatizwe. Kwa sababu Mungu ako na haja nako. Tukaketi. Sasa hata wakati kalikuwa kanaruka huko hivyo, Brother Martin ananiambia, alafu sasa kakaona kakienda kubatizwa. Alafu kalikuwa amekutana na Mungu. Eh? Sasa siku ya Jumatatu ndio ilikuwa ya maajabu, kwa sababu hiyo siku jioni nikaona huyu dadake, dada Joseph alikuwa kwa gari, lakini alikuwa na huzuni sana. Katoto kako nyuma ya gari kanafurahi. Alafu sasa naye sister hapa hivi ni kama anaomboleza. Nikamwambia, "Wewe dada, usijali, Mungu atakuja kukujaza." Eh? Naye Warufia akanipigia simu saa 7 Monday. Nikamwambia, "Sasa dada, fanya hivi, pigia dadake Asichi umwambie asijali, ataenda kujazwa." Eh? Sasa jioni nikapata message kutoka kwa ndugu nikaanza, breaking news, amejazwa. Si nilifurahi, eh? Kwa sababu unajua, unaona, unaamini kitu itaenda kutokea na unaona ikitokea. Si hata wewe unasikia vizuri.
Kwa dada wengine. Eh? Si ni kweli? Acha tuwe na ushuhuda kidogo, alafu sasa baadaye tuendelee na mkutano inaitwa ushuhuda. So on the wings of a snow white dove.
Nashukuru Mungu kusimama mbele yenu mara ya pili tena kuwa na fursa ya kushuhudia yale Mungu alifanya katika maisha yangu. Naona ndugu Irungu amekimbisha simu yake, tulikuwa tunaongea na yeye akisema last time nilipotoa testimony hakuweko, brother Mrefu hakuweko na maybe a number of people hawakuweko. Maybe tu kwa kuanzia, nilikuwa nimeomba Mungu, nikaambia Mungu, ukinijaza na Roho Mtakatifu unisaidie jinsi in a way that jinsi nitaweza pia kupatia wengine roho kwamba Mungu wewe uko na neema na huruma, na iwasaidie, wape moyo kutafuta Mungu. Kwa maana huyu Mungu si kwamba umetenda mazuri sana ndio akufikirie. Kwa udhaifu wako anatuhurumia. I think kuna there is a scripture that is a high priest touched with the feeling of our infirmities. Kwamba unamlilia unaona Mungu, mimi kabisa siwezi. Na vile dunia iko mimi siwezi. Kwa maana hivyo ndio nataka ufike. Uone kwamba hata hawezi kumuishia bila yeye kukusaidia. So that's how actually it comes. Sasa mimi kuna mambo mingi ilinifanyikia mpaka Haja na nafsi yangu, kwa maana ukiwa kuna mambo mengi Mungu nimekuja kujifunza, utaendelea na mambo yako, lakini Mungu akiwa na haja na nafsi yako, inafika mahali kuna buttons ana press, na hizo buttons zote ni ili wewe mwenyewe uwe desperate ukimbilie kwake. So mimi wakati hizo last few weeks sikuwa nikienda kuomba, sikuwa naenda kuomba Mungu nisaidie na kazi, sasa hapa nimepewa barua itakuwaje? Yote nilikuwa nikienda kuomba kila wakati ilikuwa sasa, Mungu, najua uko na haja na nafsi yangu, ndio kwa maana haya mambo yanafanyika, mimi sasa nimekimbilia kwako. Because sasa utakimbilia wapi? Sasa sinabidi hauko unakimbia kwake, sasa inabidi sasa ukimbie kwake, because sasa there is no other choice. So kila mara sasa ikabidi sasa ni Mungu sasa nianze kuangalia mambo yake. Sasa ikafika mahali mikutano ilikuwa inakuja hapa Nairobi, na kwenye nimeshaambia wengine haya, lakini maybe sijawaambia wengine wote. Pia nilishare na Brother Kariuki baada ya mimi kujazwa, nikamwambia just few weeks before akuje, no, not few weeks, like a day or two before hiyo mkutano yenye Mungu alikuja hapa, nilikuwa nimeketi kwenye organ. Nilikuwa nimekuwa na ndoto the night before or two nights, I can't remember when it was, na nilikuwa naona ndugu Kariuki amesimama hapa, alafu akaita prayer line, watu wakakuja kuombewa, nami pia nikakuja kuombewa, lakini akaniangalia, kuniangalia akaniambia, "Wewe ni mchafu sana."
Amen.
So mimi nikakubali, ndio mimi ni mchafu, ndio kwa maana nimekuja. So akaniombea. So wakati wa huo mkutano alipokuja hapa, even before akuje kwa huo mkutano, ushirika wa mkutano wote akaanza kuomba, akaongea mambo ya kuoshwa. Nikaona kweli huyu ni mimi ninaoshwa. Niliambiwa jana, niliona kwa ndoto naambiwa mimi ni mchafu, sasa ndio sermon mambo na kuoshwa. Nikaona ni mimi nilikuwa naoshwa. So katika hizo instance kuna mara mbili Mungu akanishukia, lakini sikuwa na satisfaction kwamba amekuja. So nyinyi wote mnajua nini ilitendeka, but alikuja mara mbili nikiwa nimeketi hapo. So ikafika mahali sasa tulikuwa tunaenda Chemelil. Nikasema, "Mungu, mimi vile nataka nikienda huko Chemelil, mimi nataka sasa nikutane na wewe unijaze na Roho Mtakatifu. Kwa maana hii ni mara ya tatu na mimi mara ya tatu itakuwa ni huko Chemelil na huko utanijaza na Roho Mtakatifu." Hapo ndo nikaacha. So ilikuwa kama wiki mbili, because the following weekend kulikuwa na wedding in Nakuru. So it was like 2 weeks before Chemelil. Lakini pia sikungoja, nikasema mimi nitangoja Chemelil, because every day nilijua Mungu lazima umngoje, because mawazo yake ndio what will matter. So kila mara ni kungojea, nikisema hata anaweza kuja nikiwa kazini, nikiwa saa zingine nilikuwa nasema najua hata unaweza kuja nikiwa naendesha gari. So nilijua anaweza kuja popote, ni bora tu kumngojea na kujipeana kwake, because hiyo ndio ilikuwa imefika, because mimi sasa na mambo na kazi ilikuwa imeenda mrama. So sasa imebidi sasa mimi ni kujipeana kwa Mungu, because that was now the only place of refuge. So mkutano wa Chemelil ikafika a week, like 3 days before then, on Wednesday, because nilikuwa nisafiri on Friday, na nilikuwa nimeamua sitaweza kudrive. Nikasema mimi ikifika Friday nitaingia tu kwa basi, alafu mimi niende Chemelil. Singeweza kuenda na familia yangu. Nikasema wao nitawaeleza tu vile mkutano ilikuwa. So what happened is, on Wednesday nikaanza nikaenda, because mambo mengi ilifanyika baadaye. Sikutaka kuendelea na mambo vile kuliendelea kwa kazi, mpaka nikaendelea baadaye baada ya hiyo dismissal, lakini bado nikaendelea. Hiyo maybe nitaiweka kando kidogo, lakini on the detail of how God came. So on Wednesday nilikuwa nimeenda kazini. Sikufika.
Huko kazini nikaambiwa, I mean, nikaona mimi ni mgonjwa, siwezi kufanya kazi. So nikaambia yule alikuwa in charge, mimi naona leo mtaniacha tu kwa parking, because maybe by jioni nitaendelea na kazi. Lakini ilipofika kitu kama saa 3:30 nikagundua niko mgonjwa, hii ugonjwa sio ya kawaida, because nilikuwa ninaendesha kwa tumbo. So nikaona maybe nilikula kitu mbaya, maybe by jioni ama the day after nitakuwa sawa, because si mara ya kwanza kupatikana na shida ya tumbo. So nikangoja ikafika 9:30. Nilipoenda kwa washroom nikaona hapana, because naona kuna damu. Nikaona, hey, sasa leo ninaenda for the first time naona nikiendesha damu, sijawahi kuendesha damu. So nikaona I think niko mgonjwa, because kidogo suddenly tena nikaanza kupata fever. So nika drive kwa hospitali, nikaenda nikaelezea daktari kila kitu. Daktari akasema okay, sawa, wewe nitakupeleka ufanye stool test, alafu tuone ni nini. So nikaenda nikafanya stool test. Kwa wenye nimekuwa nikiambia stool test yangu ilikuwa iliendelea, ilikuwa ni blood test instead. So kama unaweza kuelewa, because mimi nilikuwa ninaendesha damu. So whatever came out was blood. Mimi I gave it as a sample. Na daktari baadaye matokeo ikatokezea, akaangalia akasema hakuna kitu tumepata hapa. So nikamwambia lakini si naona ni damu, sasa itakuwaje hakuna kitu? Akasema tutaitreat kama amoeba. At times huwa inaonyesha haionekani, tutaitreat kama amoeba alafu itakuwa sawa. So nikapewa some medication, nami nikaenda nyumbani. Lakini nikajiuliza sasa itakuwaje na nasafiri kwenda mkutano on Friday and this is Wednesday evening. Lakini vile nilifanya, nilikuwa na imani nikijua by Thursday I'll be fine. But little did I know, Thursday nilikuwa naamka, shida ilikuwa ni ile ile. So na at the same time I was trying to organize with some brethren who are going to Chemelil, kuambia vile watatravel. Nikasema nitaenda hata mpaka kwa stage ya gari, alafu nitawaambia how much it will be, hiyo ni stage ya basi ya kwenda Chemelil. Lakini singeweza kufanya hizo mipango because nilikuwa nimegonjeka. So hata singeweza kwenda kazini. Kila mara at times at 15 30 minutes or so ninakimbia washroom up and down, na nilikuwa nasikia vibaya mpaka nikasema sijawahi kugonjeka jinsi hii. Lakini in all, ilipofika Thursday evening nikaona hii inazidi kuzidi, lakini nikaona maybe when I think on Friday nitaamka nikiwa sawa, because hiyo ndio siku ilikuwa ya kusafiri. On Friday nikabaki nikaamka na ikakuwa bado hiyo shida inaendelea. Sasa nikashangaa shida ni nini? Kwani shetani anapigana na mimi na nataka kwenda, na hata nataka niende, hataki niende Chemelil. So what I did is nikaendelea, mimi nilikuwa naendelea tu kuomba na kuwa na imani nikijua maybe by jioni, because nilikuwa nasafiri jioni, nikisema jioni nitakuwa sawa. Lakini ilipofika lunchtime nikakuja kugundua I think there is something here that is not right, because nitasafirije, imefika lunchtime na usiku yafaa nisafiri na basi, na basi haiwezi kuwa inakusimamia kila few minutes. So nikashangaa nitafanya aje. So what happened is towards evening nikashikwa na the same problem. Kukimbia washroom, hakuna, there's nothing that came out, but I was just every time nakimbia sasa washroom, nikaona sasa hii ni punishment penye imefika. So what I did, nikasema huyu ni shetani na najua nini iko mbele Chemelil, nataki niende Chemelil. So what I did, nikafika mahali na nikamuongelesha. Nikasema, shetani, sasa nimegundua huyu ni wewe, na mimi najua ninaenda Chemelil na nitajazwa na nitakanyaga kichwa chako. So hivyo ndio nikasema, na nikatoka washroom na wandugu, that was the last time nilikuwa na hiyo shida, because nilipotoka hapo nikaamua kuita brother, nikaita brother George, nikamwambia brother George, sasa niko na hii shida, sasa siwezi kwenda na gari, mimi na basi, so mimi nita drive ili nikiwa na shida ninaweza kujicontrol nikiwa mimi ndo na drive. So nikamwambia tuendeneshe pamoja, wewe na sister pamoja, alafu pia my family pia ipate chance ya kwenda mkutano.
So suddenly Friday afternoon towards evening tukadecide tutadrive tuende nyumbani. Na nitawaambia kwamba the time nilipoingia kwa gari, all the time nilidrive mpaka Nairobi, mpaka Chemelil, sikuwa na hiyo shida, iliisha papo hapo. Na kila mara nilikuwa nikiangalia na maybe nikieleza something before niendelee na ushuhuda wangu. There is a way shetani akishajua uko na kusudi na Mungu, mambo mengi inakuja katika njia yako kujaribu kupigana na wewe. Uchukue kama hiyo, in fact hiyo shida kama hizo kukuonyesha kwamba Mungu yuko na kusudi na maisha yako. Because kama hana kusudi na maisha yako, shetani atapigana na wewe kwa nini? So all along, all those vita zilinipatia moyo kujua, I'm sure Mungu yuko na kusudi kwa ajili na mimi, or else hizi vita zote za shetani apigani kama haoni kitu mbele. So nikafika sasa Chemelil asubuhi ya Saturday, hiyo ndio siku mkutano ilikuwa inaanza. So vile walikuwa nikaenda kanisani, na vile walikuwa wamearrange hall, hall ilikuwa imearrangiwa in such a manner that penye ilikuwa niende kuketi, because kuna mahali nilikuwa nimewekewa keyboard niende nicheze. Na hiyo mahali ilikuwa, I was thought ni kama hapo penye hii organ iko, but all the nearer places ni sisters walikuwa wameketi. So mimi vile nikasema, nikaingia nikasema mimi leo sisikii kwenda kucheza hiyo keyboard, because then after all nikiangalia hata penye nimekaa imesqueeziwa sana upande wa wadada. Sasa hata Mungu akija nitajishtukia ninaweza hata kuwa nimeanguka kwao. That was my reasoning. So what I did, nikaamua kukaa huko nyuma penye tu mlango penye mtu anaingilia nyuma kabisa. Nikaweka Biblia yangu, alafu nilikuwa na my daughter na rafiki yake, tukachukua 3 seats. So what happened, Brother Kariuki came with the PA system. So because there was no PA system for that meeting in Chemelil, so ikabidi mimi ndo nitoke kwa kiti yangu niende nichukue PA system na ni assemble. So nilipoenda kuchukua PA system nika assemble. By the time I was going now to sit on my chair, nikapata there's a brother from Narok, sijui kama ni Narok kama ni Thika, alikuwa ametoa Biblia yangu na alikuwa ameiweka chini, hata kuwa ameiweka to the next seat. So meaning alikuwa amenitoa kabisa from that chair. So hakuna vile ningeweza kuketi. Alafu my daughter and her friend, si kwamba walikuwa wame maintain seats, but walikuwa wameshata wameenda kukaa sasa with the mother, na hizo seats zote zimechukuliwa. So I came back ili niende nikidhani naenda kuchukua Biblia yangu, I mean kiti yangu, nikapata huyu brother akinipatia Biblia zangu. Tayari amenidismiss, akanipatia, ndio amenipatia mizigo zangu. So nikachukua nikasema, ai, huyu brother tena amefanya nini? Sasa imebidi niende nikae huko penye sikutaka kukaa. So I went and sat there. So kuketi hapo mkutano ukaanza. Mkutano kuanza, nakumbuka nilikuwa nimeketi pale, lakini nilikuwa nimejua Mungu, wewe uko na njia yako, kama utakuja wewe uko na namna yako ya ku ensure kuna utaratibu. So Brother Kariuki akaingia, akaanza alihubiri ujumbe unaitwa alikuwa anaongea juu ya do you know your message, what's the message that you believe all about? Ujumbe yenye tumehubiriwa, je, ni juu ya nini? Je, unautambua ujumbe wako? So that was how the sermon was. In the middle of it, nakumbuka Brother Kariuki akiongea mambo na token. Na mara mingi nimeambia watu kwamba alipoongea juu ya token kwamba huu ni wakati wa kupaka damu. Mimi nakumbuka nikikumbuka tu mahali mpaka hapo, because beyond there ninaweza kumbuka alikuwa anahubiri, nilikuwa nasikia kila kitu, lakini during that all experience singeweza kukumbuka ni nini na nini alikuja until the last moment when God came. But by the grace of God, baadaye nilienda nikapata kwa kanda, nilitaka kujua ni wapi exactly alisema, because I remember everything. But sasa ilipofika mahali after token, because nikakumbuka kweli hii ni wakati wa jioni, That was like 40 minutes or 30 minutes before that time when God came. Aliongea juu ya token kwamba huu ni wakati wa jioni, na ni ujumbe ambayo nabii alihubiri na I mean alihubiri, anasema katika ujumbe wote huu ndio ujumbe, I can't remember the wording brother alitumia, but I'll put it like it's the most important message amewahi kuhubiri ni the token, because akasema ni wakati wa jioni, lazima tu apply the blood. Huyu mwanakondoo tayari amechinjwa na lazima tumkule na kila kitu. Mimi haujua hiyo ni neno, lazima ukule na kila kitu, hata na kwato na kila kitu, iwe ni ngumu, iwe nini, lazima ukule, we accept the way it is, whether inakuattack ama inafanya nini, lazima uikubali kila kitu. So mimi nakumbuka nikiambia Mungu kila kitu, whatever umeisema mimi naiamini hivyo. Ikafika mahali hata singeweza kuona ni Brother Kariuki. Mimi nilisema Mungu, huyo ni wewe unasema, because mimi nilikuwa naona Brother Kariuki ndio anahubiri, lakini nilikuwa nimejua ndani yangu nasema Mungu, huyo si Brother Kariuki ananiambia hizo vitu, huyo ni wewe unaniambia hizo vitu. Sasa mi I took it as I mean I took it like God speaking to me straight. Mimi sikuwa nasema huyo ni Brother Kariuki because I knew that is God speaking, and hivyo ndio Mungu anafanya, akisimama hapo ni yeye anaongea, lakini at times tunaona maybe ni ndugu anaongea, but actually ni Mungu mwenyewe, kwa maana alikuja akathibitisha, because katika hiyo wakati, like now coming like 3 minutes to that time, maybe utashangaa mbona nasema 3 minutes to that time, because nilienda nikapata all the events, because the tape was telling me everything until when God came, so I could remember what was the last few minutes that was being preached. Alikuwa anaongea juu ya Brother Branham alipoenda mawindoni, akaambiwa na Mungu juu ya hizo squirrels. Najua the experience of the squirrels. Alafu alipokuwa sasa amerudi anashuhudia Sister Hattie, akamwambia sema chenye unataka na nikupe. So Brother Kariuki was preaching saying, imagine nabii ametumwa kwa dada, anaambia dada sema chenye unataka, na si ati Mungu akupe, lakini mimi nikupe. So nikaona huyu ni Mungu ananiambia niseme na anipatie. Hivyo ndio nilichukua Mungu mimi nataka ni Roho Mtakatifu ndio imenileta hapa, because nilikuwa naona hizi suffering zote na all these problems, mimi nilikuwa nasema mimi ni hakuna kitu kingine imenileta. So the more alikuwa anasema hizo vitu, mimi nilikuwa na katika conference na Mungu namwambia wewe sema, akisema sema nikupe, mimi nilikuwa nasema mimi ni Roho Mtakatifu ndio nataka. Because hata aliposema juu, najua anaweza kuwa mbona hata usiamini kwamba anaweza kutoka hapa akuingie. So mimi nilikuwa nasema hizo zote, nilikuwa na huyo ni Mungu ananiambia hizi vitu. So now the exact moment alipokuja Brother Kariuki walikuwa anaongea juu ya David, vile David alikuwa anatafutwa na Samuel, kwamba Samuel akatumwa na Mungu kwenda kwa nyumba ya Jesse kutafuta Daudi. Alikuwa ajui ni Daudi, alijua, alikuwa anashangaa ni nani. So alikuwa anatafuta tafuta huyu Daudi yuko wapi? So Samueli amebeba mafuta, tunajua mafuta ni Roho Mtakatifu. So hivyo nilikuwa naona Samueli nilikuwa naona ni Mungu ananitafuta na hiyo mafuta. Mimi that's what I was seeing, Mungu ananitafuta na hiyo mafuta. Because hata kwa hiyo tape Brother Kariuki anasema huyo Daudi yuko wapi? Yuko, I mean, sasa hiyo Samuel alikuwa anatafuta yuko wapi huyo Daudi, nimpake mafuta. Yeye hakuwa anajua ni nani. And that is the exact moment Mungu alikutana na mimi. So the experience is long because mimi sijui chenye ilifanyika, but mi nakumbuka the last thing nakumbuka, mimi nilikuwa huko kwenye kwa pulpit, nimetoka penye nilikuwa, mimi nimelala huko kwa pulpit, sijui vile nilikuwa na mimi sijui hata vile nilifika huko because sijui nilitokeza, nilikuwa nimekaa kwa meza kama hii, sisters walikuwa hapo all over around me. Sasa vile mimi nilitoka hapo nikaenda kwa pulpit, mi hata sijui vile nilitolewa aje. So baadaye ndo nikaongea na Brother Kariuki, nikamwambia Brother Kariuki, ilikuwaje mpaka nikafika hapo? So ndo akanieleza vile kuliendelea. So in fact hiyo jioni, before jioni niende niongee na Brother Kariuki, nilipokuwa nikitoka hapo, Niliambia Mungu, Mungu, tafadhali sikuje tu asubuhi, kesho asubuhi pia unihakikishie kwamba ni wewe umekuja. So na hiyo ni ombi nilisema ndani yangu, sikuisema na mdomo. Baadaye nilikuja kujua katika mambo mengi yenye tumeambiwa Mungu, chenye umesema kwa moyo ndio Mungu anasikia. Because nilisema hivyo na nikasahau hiyo mambo all through. Nilikuwa nashukuru Mungu jioni. Hata nilipoongea na Brother Kariuki nilikuwa na shukrani na nilikuwa nasikia furaha sana bila chenye Mungu amenitendea. So kukuja asubuhi kanisani, niliingia vizuri na nikaketi. I remember it was my dad who started the service hiyo asubuhi. Yeye alikuwa akiongea, alafu mimi nilikuwa nimeketi hapo kando, nikaanza kufikiria juu ya hiyo wimbo yenye brother mrefu ameimba akisema, Mungu, you came when I was nearing despair. Nilikuwa ninaelekea, yani wakati wangu nilikuwa ninajifeel, ninasikia sifu mimi ni mdhaifu sana, na hiyo ndio wakati ulikuja. So in that instant suddenly sijui nini ilitokezea hiyo wakati. Ndugu yeye anaongoza mkutano, mimi nimekaa pale ninakumbuka hayo maneno ya hiyo wimbo. Suddenly nikasikia as if my kifua changu kime, like the way you can pump pressure into a ball, ikaanza kuexpand, ikaexpand, ikaexpand, nikajaribu kujishika mdomo at least ni breathe out, inazidi kuexpand na kuexpand, ikaexpand mpaka ikaniangusha chini, because I was even trying to breathe out and say something, ilikataa. How that pressure came ni Mungu, because alikuja tu aka expand kifua yangu mpaka suddenly I don't know, nilijikuta tu nimeanguka chini. So Mungu sa wakati huo asubuhi sasa, Brother Kariuki akakuja akapeana ushuhuda, akasema jinsi kulikuwa, ndio akaelezea kila mtu mambo yenye ilikuwa imetendeka. Na sikuwa nimejua kwamba kuna mambo mengi ilikuwa imefanyika na walikuwa waaminio kadhaa walikuwa wameona mambo mengi. So hao pia wakapewa chance, wakapewa nafasi. Mungu I mean, whatever they saw during that experience. I remember one of the things that msichana wa Sister Ruku alisema aliona hiyo nuru ikitoka nyuma ikakuja, na anasema ilitoka huko nyuma ikakuja na ikanigonga, and that's the exact spot when I went down. So that was the account that the sister gave. I remember in that moment there's a sister pia akasema wa Narok, yeye anasema alikuwa anaumwa na meno. Akaambia Mungu, utaniponya meno ama utapatia mtu Roho Mtakatifu? So ndio Mungu akamwambia, wewe angalia uone. If I can remember her testimony well, that was her testimony. Wewe angalia uone. Sasa akaangalia brother moja, kadhani the other brother was, akashangaa, hey, Mungu utapatia Roho Mtakatifu hata Mungu ule mwenye haombi, because the brother alikuwa anaangalia alikuwa haombi. So akaniambia, akakuja anasema that sister said, akakuja mbele akaambiwa angalia, like angalia pale, and that was the exact moment when God came. So in short, brother, ever since ninashukuru Mungu kwa maana si kwa mambo mazuri niliyotenda, but ni kwa neema yake ambapo alipokuja kwangu ilikuwa ni tarehe 2, na mpaka akanipatia neema hata kujua ilikuwa ni wakati na saa fulani, because during that time nakumbuka kulikuwa kuna mtu alikuwa ananisumbua na simu sana, ninakata anapiga, nakata napiga, naeka silence na bado anapiga, zingine na receive ili asikie niko kanisani ndio asiendelee kunisumbua, na bado anakata yeye mwenyewe, nikireceive anakata tena anapiga tena. So nakumbuka the last call when I nilipokata ilikuwa ni 1:21, na mimi husema haikuchukua dakika nyingi. So that was a few minutes after that, that's when God came. So hata akanisaidia kujua wakati kwamba ilikuwa ni saa 7:30, na nashukuru Mungu sana kwa mambo mengi, kwa hayo yote nimeyasema. So ya muhimu kwamba ni alikuja akanijaza. Nilikuwa nimemwambia mara ya tatu, na pia Nikiwakumbusha hiyo hiyo niliposema, nilipotoka hiyo jioni, nilikuwa nasema Mungu sikuja asubuhi. Sasa alipokuja asubuhi sikuwa nakumbuka. Baadaye nikakumbuka, kumbe alisikia niliposema ukuje asubuhi udhibitishe. Na hiyo asubuhi, whether mimi bila sikuwa nimejua, alikuja hiyo asubuhi. So alikeep, yeye alisikia ni nini nilisema na akakeep appointment yake. Nashukuru Mungu sana. Mengine ni jamii yangu from there, yaliyotendeka kutoka hapo au wenyewe wataeleza. Asante.
Bwana awabariki. Si ni nzuri? Si tuna enjoy? Eh? Sasa huyo mwingine tutaita mahali hapa ni yule msichana mdogo. Dada, utakuja kutranslate ama ataongea? Unajua alikuwa anasema alikuwa anaongea Kiateso, nasi tulikuwa tunasikia akiongea Kiswahili. Eh? Na alikuwa ongea Kiswahili sanifu, si ni kweli? Eh, sasa aka wapi msichana? Hey, kuna mambo leo, si ndio?
God bless you, church.
Bwana awabariki kanisa.
That day when I was getting filled,
Ile siku ambayo nilijazwa,
that Monday, that week, I heard Uncle telling his father that we are going that week which is coming, we are going meetings.
ile siku ya Jumatatu,
Zika.
You just speak in English without me interpreting, you will understand, isn't it? Kila mtu anasikia, si ndio?
That Monday, I heard Uncle was telling that his father that week we are going to the meetings. So that Monday, I started thinking, Mama, today, that week again, that meetings, is it me who God is supposed to fill, Ama again, brother? Because when I was coming, in, when I was just entering in that church, I've never seen the sister is getting filled, only brothers. So I started thinking, and I said, today again this meeting is brother again. So I started praying that week all. On Friday, I told God that, God, my heart is dirty. May you clean it. It is very dirty. You just help me, you wipe it. It is very dirty. So before you start talking to pray to God, He has finished to record what you are supposed to say all. So I was just praying like that. Aya, Saturday again, we went to the church. I was praying that on Friday that God, you feel me, you visit me today, on that Saturday, you visit me. I'm seeing God is not visiting me. So on Sunday, again, Uncle called me that come and put tea. So I went, I ran, I hear that holy once, and I entered outside. I went and I light sigiri. I went back to pray. I said, God, you visit me today. I don't want another meetings today. I want you to visit me today, this Sunday. You have refused to visit me yesterday. You visit me today. So we went to the church. I hear Brother Mrefu saying that, today something is going to happen from here. Mama, to feel again. So again, I was thinking like that. Today again, it is brother. I was thinking like that. Kumbe, the opposite of brother is sister. So that time, they have started preaching, preaching. And I was wanted to sleep, but the baby will start crying. The baby, if you want to sleep like this, the baby has started crying. So you have to enter outside. That sleep I've run. So again, if the baby sleep, you will go in the church, you will hear slowly. And again, you want to sleep, the baby has wake up. You start crying. So maybe it is God working with the baby. That I don't want this one to sleep. Today you. So again, the baby has started crying. I went outside. I climbed there. So I was saying that, hey, this girl also, she's disturbing me. I want to sleep. And that time when the baby was crying, I entered Come there. He greeted me that God bless you. I said amen. He was just laughing. I know, I'm a God. God has told him that, today that girl. Brother Mrefu just see me, tears outside. He said, today something is going to happen to me. So after break, I think it even break was mixed with lunch. So people went to eat. After eating, we came back in the church. So they were singing, singing. And that brother stand up. He has started to sing. I said, the brother is really serious. He has get the guitar. He has started. I hear that, the love of God. And so that song, it has hurt me. The way people, brothers and sisters, the way they were singing, like God is coming. They were singing, they were singing. So I ran from behind there, in front there. I don't know, I've reached in front here at what time. So I was crying, praying. I was saying, at now I don't know, I was speaking language for Uganda. But brothers, sisters were telling me that you were speaking Kiswahili. But me, I was saying that as these brothers and sisters, have they listened to me? I was speaking Ateso, a language for Uganda. So the sisters told me that you were speaking nini? Kiswahili. I wondered that today God has given me even to know Kiswahili. So they were telling me that you were saying that ndio huyu Mungu amekuja. So that time when I was saying that Mungu amekuja, Mungu amekuja, so people were crying. I said, what have I said? I don't know what I'm even saying. But sisters, they were reminding me. I said, oh, okay. Really, I was really speaking Kiswahili, because every person you'll get, they will tell you that, kumbe you know Kiswahili. We saw that you don't know Kiswahili, but today you know in Kiswahili. And sisters were happy. So after that, me saying that God amekuja, amekuja. After brothers and sisters to cry, I saw God. Brother Kariuki was preaching here. So if he started preaching and people will start crying, and there was a Bible this side and songbook. So I was seeing God. He was standing from there. He was putting on clothes like Kejongs. The way Kejongs are putting to bring the knee from here and to tie from here. He was putting on gray, gray clothes. So if Brother Kariuki start preaching, and God, that time, if people start crying, I will see God is playing there. He's running, running, like that. Maybe he was wanted me to go in front, but the sisters were holding me. I said, hey, these sisters also, you leave me. It was supposed to be an knee. People were supposed to laugh because I was seeing God. He was there. Maybe I was supposed to play with him. I don't know even. So that song has get finished. I don't know at what time. So after that, they have started praying. So after praying, I hear Brother Kariuki was saying that we are now going for the baptism. So I went for the baptism. When he was saying that baptism, I was hearing sisters at baptism, baptism. I started wondering, what is now baptism? And I said that, oh, first there was 1 week when we came here, that sister told me that, you stand up. That sister told me that I want you to get filled with the Holy Ghost. So after that, I said, hey, now what is the Holy Ghost? I started thinking, thinking, but I didn't understand that what is the Holy Ghost. So she told me that I want you to get filled with the Holy Ghost and to get baptized. So baptized, I started thinking that what is now a baptize? Baptize, baptize. Alafu I hear that baptize, I hear the voice saying that baptize if you to wash your things, bad things away.
I hear the voice saying like that, that wash your to wash your things, bad things away, and you be clean. So after that, I went to get baptized. When I was entering in the water, just stepping water like this, they were cold, and I was wanted to fear even. Hey, even the self is just checking me. I said, on this water. When I was entering inside, water is warm. I said, oh God, thank you. So I'm just, even to say, if you want to say thank you, you're going to repeat, repeat, thank you, thank you, Lord, thank you. Like you want to just sing a song at thank you, thank you. So for us all in the house, people are happy. If we start praying, to first start, thank you, Lord, thank you, God, like that. So I'm praying, we want all to get a Holy Ghost. Thank you.
God bless you again. And wakati the girl was talking, nikakumbuka, so kuna some details maybe nitakuwa maybe ninasema zenye maybe what was happening in the background, maybe wengi hawezi kujua, itaweza kuwa msaada kwako. Hiyo mkutano ilikuwa hata asiende, lakini kama mnaweza kumbuka wenye walikuwa Nyeri, vile Mungu anafanya mambo, vile tulikuwa Nyeri, chenye ilifanyika, tuliamua kumwacha nyumbani, at least yeye atabaki alinde boma, because tujue tutalala huko na huko hakuwezi kubaki bure. So tukaamua tukienda Nyeri abaki huko, abaki nyumbani, at least angoje mkutano itakuwa karibu, tujue Nairobi was coming, at least atapata chance ya kuja katika mkutano. So Nyeri sisi tulienda, ilikuwa mimi nasaidia na my wife kubeba mtoto tukiwa nyuma, because angeweza kubeba watoto wawili peke yake. So this instance again tulikuwa tumeamua tukienda Gateway, ni ngumu sana sisi kwenda alafu turudi tena kulala nyumbani. Tukasema sasa this time we'll go spend in Gatundu, and then maybe sasa yeye vile tutafanya atabaki nyumbani at least because akijua hawezi kujua jinsi ya kuja Sunday peke yake. So tukaona maybe atabaki nyumbani, at least maybe Mungu amsaidie next time apate mkutano maybe yenye tunaweza kwenda wote na turudi, because tulikuwa tumesema hatutalala, hatutarudi nyumbani, tutalala Gatundu alafu asubuhi tuamkie mkutano. But somehow nilipopiga hiyo hesabu ya guest house on Friday evening, nikaona guest house and food, sisi watu watatu, my wife, myself na Lily, tukaona hiyo itakuwa ni expensive. Ikakuja the same budget as driving. So nikapigia my wife nikiwa kazini, nikamwambia vile tutafanya, hakuna haja sasa tuende tulale Gateway, wacha tuende wote katika mkutano, ili Pauline, which is the girl, ili Pauline pia Mungu pia amsaidie kwa hiyo mkutano. So that's how plans zikachange, ikabidi sasa aende kwa hiyo mkutano. Kumbe Mungu alikuwa na haja na yeye kwa hiyo mkutano, ikabidi lazima aende. Amen.
Mambo ya Mungu ni yeye huendesha, si kweli? Wakati nasema nilimuona nikacheka, ni hiyo wakati nilikuwa nasikia nimuongeleshe nimwambie abatizwe. Lakini tunashukuru. Nasema wakati Mungu alikuja akaingia ndani ya moyo wake na sasa anakaa ndani ya moyo wake. Hivyo ndivyo alikuwa anatuambia. Si Mungu ni wa ajabu? Sasa nataka kwanza tusikie kutoka kwa dada yetu. Hey, dada Asichi, now is your turn. Kuna wakati mmoja tutakuwa na hii testimony haiishi. Everybody is filled. Anaona? Anataka kutuambia vile alianza hii njia na vile Mungu alimjaza. Si kweli? Lakini wacha tu enjoy this to come, eh? God bless you.
Oh God. I'm so glad today to stand before you, a changed person. I'll be mixing Kiswahili and English. I hope you'll bear with me. I've been having a rough time from the time I got that girl. That is part of my testimony.
Yes.
I've been having it very rough with her, trying to train her in the house. Sometimes I would tell her, do this. She's not clicking things. I would tell her, I want you to do this. Don't do this. But the thing you tell her not to do is what she'll do exactly this next minute. So you'll feel bad.
Like she's smiling and you are serious. You want her to do something. But she's just walking, she's just smiling, she's singing and whistling everywhere. Sisters who have maids, you can understand what it means to instruct somebody and she's not obeying you. I had it very rough. So I would say, God, now what do I do? What do I do? Sometimes, and there's a day I was telling her to do something. She started singing for me. I felt so bad. I felt so bad. I said, God. And I was just like, God, God, just help me. Let the things that this girl is doing to me not block me from getting blessings from you. So I just continued. So I was all the time telling my husband, today it has been rough. The day has been so rough for me. So he would just sit me down and try to talk to me, calm me down. We would try to talk to her, but there was no change. It was so painful. So we continued. Then my husband got filled. When my husband got filled, I got jealous. I said, God, now what will happen to me? Now, because I've seen most couples, when one gets filled, another one even takes years to get filled. So I was like, God, you mean I'm going to take years after he has been filled? I said, no, I don't want that to happen. I want it to happen to me as soon as possible. Lord, just help me. So I got filled. So now I was stuck on him. I would tell him, now you have to be praying with me. I want God to come in my heart too. So every time when I would feel like praying, I tell him, you come and we go. Let's kneel down. And we would pray. We would kneel down and cry to God, cry to God, cry to God, through and through. So there's a time, yeah, sometimes he would wake me up at night, come we go in the sitting room to pray. So we would go there and pray, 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 cry, cry to God, and then we go back to sleep. But there's a day I'd gone to pray in the sitting room. Sister Karil knows my place well. There's a day I'd gone to the sitting room to try to pray alone. But you know that space is too big. So I knelt down there to pray. But I think maybe God was just coming down to listen to me pray. So I felt great fear in me. I felt a tall, huge person standing behind me. I got up and ran. I ran to the bedroom. I closed the door very fast and I dived in bed. I didn't want. From that day, I never went back to that sitting room to pray. I refused completely. If I was to go there to pray, I will ensure my husband goes with me and we kneel together. So we continue. When my husband goes, so I kept on. So the 2 weeks, all through from the time he got filled, I was on him. I didn't want him to leave me. So I kept on telling him, you help me, you pray with me. So he continued, we prayed, we prayed, we prayed. So the last time, now that was on Saturday. Okay, the 2 weeks before. 2 weeks before he was filled. In the daytime, I would go and pray. After I've done with the kids, I've put them to sleep, I would go in the bedroom, pray, pray, pray. I'll open the scriptures, I read. I just kneel beside the bed there. And then I would pray, pray, pray. But each time I would kneel down to pray, I would feel something is knocking my heart, knocking my heart. And I feel so good. And I feel like continuing to pray. But sometimes when I just feel like continuing to pray, the babies wake up. And so I have to attend to them. So I stopped praying. But I continued like that. I continued like that. Until now on Friday, before we went for the meetings, I told my husband, you know what? I am going to Gitwe, but this is my heart's cry. I told him I want to go there to get filled. I am telling God I am going to Gitwe to be filled. So my husband said that is very good. That's a very good resolution. So after we had fellowship in the evening as a family, we dismissed everyone to go. So I remained in the sitting room with my husband. We knelt down and we prayed. We cried to God. We cried to God. We told God, God, even my husband said, God, my wife is going to Gitwe to be filled. So in the morning we got up. We prepared. We went to Gitwe. The meetings went on, the meetings went on. So after Brother Kariuki gave his, he called it his life, yes, whatever it is. I don't remember the words very well, but you know what it was. So we went, he gave us a break. I think it was 15 minutes break off. Yeah. So we went to the toilet. So Sister Kariuki had already gone up. So by the time I went there, I met her just near where we had parked. So I met her and I hugged her. When I hugged And hers have connected and they have come into agreement. And something hit my heart. Oh, I cried. I cried and cried and cried on her chest. But I didn't tell her what had happened. So we just parted and we went back to church. So that day ended. On the way going back home, I told my husband, now, the day has, I was sad. I told my husband, the day has ended and he has not come. But he consoled me anyhow. He told me, no, yes, the meetings have ended. But the day has ended, but the meetings are not yet finished. You still have tomorrow. I said, okay, I'll still wait on him. We went back on Sunday. On Sunday, I was still expecting him to come into my heart. The day went. So when I saw that my girl being, you know, that drama, and I saw that drama, I said, no, God. I felt so bad. I felt so bad. I said, no, God, you mean things can happen like this? The way I've struggled with this girl in my house and all the heartaches I've gone through, God, and I'm seeing you, you have filled her. Oh, I didn't. Pain entered in my heart from that moment. I felt so bad. I felt so bad. Even when the meetings, people went for baptism, I didn't go. I just chose to sit inside. My husband came and told me the baby had slept. The baby disturbed me all that afternoon, he refused to sleep. So when the meetings are ending, is when the baby sleeps. So me, I just decided to go and sit inside. I was now not feeling good. I was so annoyed. I said, no, this is not fair. This is not fair. So my husband comes, tells me, let me take the baby. Let me help you carry the baby so that you can go and attend baptism. I told him, no, I don't want. You just leave me alone. So he left me. He went. I sat there. So time for going home. Going back home, hey, people, I was seeing now people are surrounding the girl everywhere, their testimony. I didn't want to hear any testimony. I didn't even ask her what happened because I didn't want to know. I said no. I was annoyed. Even Sister Rufia came and told me, now we are waiting for you. Me, I just said, I didn't want even to hear what she was telling me. Brother Kariuki came and greeted me. Sister Kariuki came and greeted. I gave them a very cold greeting. My heart was aching. On the way home, me, I was so annoyed. My husband looked at me. I was annoyed. I was not the usual me. So he didn't even dare say a word to me. So we drove, drove, drove. We drove for some kilometers without exchanging a word. I was so annoyed. My heart was bleeding and pleading before God and crying. So I reached. So now, then he put some music. He put music which was talking about people who had already crossed over and how they're going to enjoy over there. It was hurting me and cutting me badly. I didn't want even to hear that music. About 3 times I was taking my hand to put off that volume because I was saying, I don't want to hear this music, but something held my hand. I didn't put the music off. So we went certain distance, then him on his own, he put the volume down. He now started asking the girl what happened, what she saw. Oh, it was cutting badly. I was so annoyed. I was feeling so bad. I didn't want to hear any testimony. I was just saying, God, if you don't help me, I'm finished. So while they were still talking, they were still saying, as she was still asking her what happened and what she saw. I burst into crying, bitter crying. I said, oh God. Oh, and I was banging the deck. I said, oh God, if you don't feel me, if you don't feel me, Lord, I am not going to church. I am not going to step in church. So my husband was telling me, no, that is wrong. I said, no, I don't want to know anything. God, I am not going to church. If you don't feel me, I'm not going to church. And that is my resolution. I will not step in church until the day you tell me go to church, I am going to feel you. So I cried the whole way. I cried. I cried all the way up to home. Reaching at home, we opened the door, switched on the lights. I was carrying Rebecca. I just got her, dropped her in the sitting room. Me, I entered the house, removed my shoes, dropped the baby in the sitting room. I dashed in the bedroom. I didn't want to talk to anyone. Anyone. And I didn't want to see anyone. I was in pain. I went in the On the bed like this, and I cried. I cried to God. I pleaded. I told him, Lord, if you don't fill me, I repeated the prayer that I told him when we were in the vehicle. I told him, Lord, if you don't fill me, I am not standing in church, and I will never, until you tell me, go to church, I'm going to fill you. I cried, I cried, I was crying. So some time had gone, around 9 there. Brother calls Brother Kariuki, and he told him the situation I was in. Brother Kariuki told him, tell her to have faith. So he comes to me and tells me, I have a message for you from Brother Kariuki. So he tells me, Brother Kariuki says you have faith. I told him, no, I don't have faith, I don't have faith, I don't have faith. So I was now telling him, okay, here is the phone, you tell him yourself. I said, no, I don't want, don't give me that phone. You tell Brother Kariuki, I don't have faith and I don't have. If you give me that phone of yours, I'm going to throw it away. So don't give it to me. If you can help me, tell him. So he calls him when I just there in the bedroom near me, tells him, no, she has said she doesn't have faith. So Brother Kariuki tells him, you read for her Hebrews 11. So he gets the Bible, he starts reading, reading, reading. I would grasp some things. My mind goes off. I'm in my own world, some things I was not getting. So I continued crying. So after that, he left, he went out of the room. I continued crying, crying, crying and praying, crying and praying. I was just crying. I was in great pain. Brethren, if you hear that it is labor pains, it is real. Sisters, you who have gone through labor pain, that is exactly what it means. I was in great pain. I cried that. So around 11, then now they ate, they had the prayers for the family. Me, I didn't go. I refused. I said, me, I'm not coming. I am not coming there. So they prayed alone. They went to sleep. So at around 11 there, my husband called me, pleaded with me, trying to tell me, I go and eat. Somehow I dragged myself out of bed. You know, actually they brought food for me on the bed. So I got that food. I tried to eat that food. But the tears which were flowing out of my eyes, it was like a tap had been opened. I just packed that food, took it back in the kitchen. I went back, I dropped myself on the bed, and I cried. I cried. I cried that whole night, begging God to come into my heart. I cried and cried and begged. Oh, God. So the following day in the morning, I again got up. The pain was intensifying. It was too much. I again got up. I cried. I begged. I begged. I said, oh God, help me. Help me, Lord. Help me and come into my heart. I told him, Lord, you know my life. You know, you have always led me into the path of tears, pain and sorrow from the time I was a child. Help me, Lord, and come into my heart and just wipe away all my tears. I told him, Lord, you help me. I cannot help myself. They're telling me about faith. Me, I don't have faith. I don't know how I can get it. You help me, Lord. I told him, Lord, I've gone through a lot of trials, a lot of trials, pain and sorrow. Help me, Lord. I told him, Lord, how many more trials are left for me? How many more valleys do you want me to go through for you to be satisfied of me? I told him, Lord, if they are still there, if there are still more trials, if there are still more valleys, you just bring them now. Just bring them. I go through them for you to be satisfied of me so that you can fill me with the Holy Ghost. I told him, Lord, even if it means to go through fire, you bring that fire now. I'm ready to go through it for you to be satisfied with me so that you can fill me. I continued begging. I cried. I cried. I cried. I told him, Lord, Lord, if you don't come and fill me, I'm finished. I'm just finished. Nikamwambia Mungu, usipokuja kunijaza, utanishaka tu kama unga. Utanishaka tu kama unga, nimalize nikwishe. Nisaidie Mungu. I begged. So each time I was in great pain. My husband would always come. He would always come, kneel by me, pray with me, lay his hands on me. All through my laboring, he was there with me, begging and praying. So I would say, oh God, I am standing at the door. I'm standing at the door, Lord.
I am knocking. Please open for me a door. Open for me that I may get in. Outside here where I am, there is danger. I am going to be finished by the enemy. Oh, I begged. But my husband would always tell me, when I would say like this, he would tell God, God, just open for her. Open for her and help her. Help her to get in. I begged. I begged. I cried. In this instance, my husband, after he has prayed, he would go out. He would leave me in the bedroom, still on the bed, begging, crying, crying. Sometimes I would just roll on the bed. Sometimes I was just like this. Sometimes I kneel. Sometimes I raise my hands up, just begging. Tell him, Lord, help me. Help me, Lord. Don't leave me, Lord. I told him, Lord, there are so many things that I wanted to be in life, but I've not got them. Don't deny me this, Lord. Don't deny me this. So I would cry and beg. That whole day I was just crying and crying and crying and begging. But God is so faithful. So even in that afternoon when I was just lying on the bed, crying and begging, I would feel his presence just above me. I would just feel him hovering around. But I continued. I begged and begged. So when I was telling him, Lord, if there are still more valleys for me to go, if there are still more trials for me to go through for you to be satisfied with me, just bring all of them. Then my husband would come and tell me, no, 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 you are going off the scriptures. Don't say like that. The Bible tells us we ask God to lead us out of temptation, not to enter into temptation. I told him, no, you don't know what I'm going through. Because me, I've always believed, if God has not passed you through all that he wants you to go through, he will, to test you, he will not come into your heart. That's what I've always believed. So that's what led me to pray like that. So I continued praying. Continued. So in the day, still Brother Kariuki sent brother a message and told him, tell sister to have faith. I just heard that. I said, okay. But it didn't really enter in me. He said, faith, they are still telling me about faith. What do I do now? I don't have that faith. God, you help me. Help me, Lord, and just come into my heart. I begged. I cried the whole night. I cried the whole day. It reached in the afternoon. I cried. I still cried and begged. In the afternoon, in all these beggings, my husband, when he would see me in great pain, would always come and kneel by me. And we would pray and beg together, beg together. So in the afternoon, he left. He went out of the house, went to buy some things. So when he went out, he told me, he called Brother Jose from Thika. Then he told him what I was going through. So Brother Jose still told him, tell sister to have faith. Tell sister to have faith. So he told him, me, I've always told people to have faith. And the problem with people is that they don't have faith. That is why God does not come to fill them. So he went, he took long. He took long. So I was wondering, now he has taken so long. What has happened to him? He was not coming back home. So later on is when he came and told me that he made a lot of phone calls all the way. So he left at around 2 there. So he ended up coming back at around 6. 6. So when he came back, so the babies were crying. The babies were crying there in the sitting room. So I decided to just get out and breastfeed them till I can go back. So I came, I breastfed them, and they got off me now, they started playing. So I was having a show. So I sat on the dining side. We have a chair there. So I was just seated there. Brother came back when I found I was seated there. I was seated there crying. I was still crying, crying, crying. So when he came, he didn't come straight in the house. He went and started doing some other works. He went to check on the cuckoos. So he finally, he comes in, enters in the house. So he finds me there still crying, crying. So he came straight and told me, I have a message for you from Brother Jose. So he came and delivered the message to me. When he delivered the message to me, he told me, Brother Jose says you should have faith. And he says the problem with people, they don't have faith. That is why God does not come It increased my pain too much, too much. Then I looked at my husband. I told him, do you know what you are saying? Do you know exactly what you are saying? I told him, faith. You people are telling me about faith. This faith you are talking about all the time. Who gives faith? Who is the giver of faith? Can I give faith to myself? And then I got up from, so he was seated next to me. I got up, now trying to run away from him because I didn't want to hear. I didn't want him to proceed telling me more things. So I got up, he held me, trying to pull me down. He held me, even my skirt almost got off. He held me, trying to pull me, put me down on the chair so that he can tell me. I said no. I held my skirt and I took off. I ran. I ran in the bedroom. When I ran in the bedroom, he remained there seated. He knelt down. So Lily comes. He told me Lily came and asked him, Mommy has gone to pray. Then he told her yes. Then she knelt down there beside him. They started praying for me, praying for me. Then he told me Lily was there praying and crying, oh, God help mommy. God help mommy. God help mommy. So me, I ran in the bedroom. I straight away knelt down beside the bed and I started crying. I said, God, you help me. Help me, Lord. If you don't help me, Lord, me, I'm finished. You're going to shatter me kama unga. You're going to crush me completely. And that will be the end of me. When you come back to judge this world, you're just going to judge me like the rest. Help me, Lord. Just help me and come into my heart. So he tells me he didn't feel, he felt like coming, following me in the bedroom. But something told him, don't. But anyhow, he said, no, I'm going. So he follows me in the bedroom. He tells me, no, what you have said is true. The word says, it is God who gives us faith. It is God, and we cannot give it to ourselves. For you to reach to a certain, to that extent, it is God to take you up to that extent. It is Him to give you faith. So I told him, no, you have really hurt me. You have hurt me so much. You have cut my heart into so many pieces. Then he told me, okay, I'm very sorry. I'm very sorry. So he knelt down beside me. Then he started praying. He told God, God, my wife has said the truth. It is you who gives faith. Nobody can give faith to him or herself. It is you, Lord. You help her. Give her that faith. And within a moment, in a second's time, you will fill her with the Holy Ghost. And then he told him, God, you know, you are the one who has put that thirst in her. And you said, Lord, by just getting thirst, it is a blessing. My wife is blessed, and you're going to fill her. You're going to fill her with the Holy Ghost. But before that, when the day before, when Brother Kariuki gave him the message to tell him, Brother Kariuki told him that, you know, the tears she's crying are good tears. Me, I have no doubt. I have no doubt she's going to be filled. And I'm praying for her so much. I'm praying for her so much, and she's going to be filled. So we were there praying. My husband was there praying, God, I know you are going to fill her. That thirst you have put in her, it is a sign you are going to fill her. And you cannot put thirst in somebody in vain if you are not going to fill her. So we continued praying, we continued praying. So after praying, my husband decided to leave the room. Me, I remained there crying, kneeling beside the bed. I continued kneeling, crying, crying, crying. So he took 2 steps away from me. He was now going to open the door and get out of the bedroom. When he reached there, something tells him, go back. Go back to pray. Lift your hands up and pray. So he stood, raised his hands up. I was hearing him saying, instead of praying, he started saying, Asante Mungu kwa kumujaza, Asante Mungu. So his voice was climbing. He was saying, Asante Mungu kwa kumujaza, Asante Mungu. His voice was climbing and climbing. The presence of the Lord had come down and the atmosphere in the room had changed. So he was continuing and continuing, Asante Mungu kwa kumujaza, Asante Mungu kwa kumujaza. And I was feeling him staggering. Me, I was still there. So in my heart, I was saying, oh God. So I wanted to now to get up and tell my husband, so mwambie tu huyu Mungu, aniondolee hii uchungu. I said it twice. So my husband was there drunk, staggering, saying, Asante Mungu kwa kumujaza. So I felt that power now coming from him.
Enter my body. And when it entered my body, it entered my heart. Oh, thank you, Lord. Thank you. Oh, thank you, Jesus. Oh, oh, thank you. Oh, thank you, Father. And I just felt him enter in my heart. Oh, asante Mungu. Oh, and I brought him back and just threw him over me. And we just rolled everywhere thanking God.
Amen.
We were thanking God. When then we ran out of the bedroom, we just went. And I was saying, "Asante Mungu ameingia, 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 Mungu ameingia." Oh, we just went in the living room thanking the Lord. Oh, he's so good. He's so wonderful. Amen. Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Oh, thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
And then when we went there, our daughter, I don't know, we don't know what happened to her. She also started crying. She was crying with much tears. And she was saying, "Thank you, Lord. Thank you, Lord, for mommy. Fill me, Lord. Fill me, Lord. Have mercy on me. Have mercy on me." I don't know. She doesn't know anything about this thing. But whatever God put in her heart, we don't know. That is how God came down and helped me. I was in great pain, in despair. I didn't know if I would make it to another day. The pain was too much, too much, too much. But he came down, he had mercy on me. He followed me in my bedroom, and there he came to my heart. Oh, thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. I would like my husband to help me. We sing a song. I'd like to sing a song. Thank God for what he has done for us in our family.
We feel tears of joy after that testimony.
Amen.
And we have a song that requests that you join us. It's 2201. And it's about the great physician.
Amen.
And as we sing that song, maybe just one thing. Many times we think we just kwamba tumekuja tu kanisani. I mean, tumekuja kanisani before the presence of God.
Amen.
And these songs, Mungu akikujalia uzielewe, actually they mean what they are. Me, God filled me when he was preaching. I mean, I took it the way he said it and it came out. Now, these songs, actually, the way they are, just believe that's how it is. The song says the great physician, who is Jesus Christ, now is here. I mean, not he was here, but now he's here. He's living in our hearts even. I mean, he's here. Sio Mungu mwingine. Eh? So imagine he says the sympathizing. I mean, he is full of sympathy. You may think kwamba hii shida yako uko peke yako, but imagine he's very sympathetic. That is a sympathizing Jesus, that he speaks the drooping, the heart that is dropping, he speaks to cheer it. Just take it, just believe it as we sing.
Amen.
I'll go and sit, I mean, on the organ and you'll join.
Naambiwa na brother mrefu that I explain about my prayer, what really happened. So I'll just do that. At that moment when she was the last, now the last few minutes. Oh, hiyo saa yake ya mwisho chenye ilifanyika nilipomwambia, na nilikuwa nimeongea na brother Jose na tulikuwa nikitoka kutoka dukani nikapark mahali nyuma ya nyumba because nilijua siwezi kuongea na brother Jose kwa simu. Tulikuwa tunaongea mambo mingi, jinsi Mungu anafanya na jinsi dunia imeharibika kabisa, ni wakati wa Noa na Mungu anaangalia wale wachache ambao mioyo yao ni tofauti na dunia, na hao ndio anaangalia. So tulikuwa tunaongea, ndio akaniambia maneno ya mwisho when we were parting, nikamweleza kwa simu. Sasa my wife, hiyo mambo yote, because nilikuwa nimemwambia mpaka testimony ya my house girl, nikamwambia sasa my wife, hiyo mambo imefanya yuko sana in a lot of desperation. Yuko na uchungu mwingi sana, Mungu pia amfanyie the same ndani ya maisha yake. So hiyo ndio wakati brother Jose akamwambia, we mwambie awe na imani. So ni kwamba shida ni watu wanakosanga imani, alafu wanakosa kuamini Mungu, anakosa kuja. So hiyo ndio wakati nikakuja kwake nikamwambia, sasa niko na ujumbe kutoka kwa brother Jose. Amesema ye yuko na imani utajazwa, ni kwamba tuwe na imani, kwamba shida ni watu huwa wamekosa kuwa na imani. So ndio chenye anasema ikafanyika. So alipokimbia kwa room, mimi nikabaki kwa sitting room, nikapiga magoti, kwa maana niliona kweli amesema ukweli, sikuwa sijaiona hivyo. Nikasema hiyo imani ni Mungu anapeana. So ndo nikapiga magoti kwa sitting room, yeye yuko kwa bedroom, nikaambia Mungu, kweli my wife amesema the right thing, lazima uwe na imani, na hiyo imani sio mimi nimpatie na sio yeye ajipatie, ni Mungu wewe mwenyewe umpatie. So nilipomfuata kwa bedroom, nikaenda nikapata anaendelea kulia na kuomba, nikawekea mikono yangu juu yake, tukaendelea kuomba. Na maombi yangu ilikuwa, nikaanza kuomba nikisema, Mungu amesema ukweli, ni imani ambaye wewe mwenyewe unapeana, yeye hawezi kujipatia. So ukimpatia imani, ninaamini within few moments utamjaza na Roho Mtakatifu. Hivyo ndo niliomba. So baada ya maombi kuendelea kidogo, nikaanza sasa kushukuru Mungu nikiwa tu kwa magoti hapo. Nikashukuru Mungu, nikasema, Mungu yuko na njaa na kiu, na umesema kubarikiwa ni wale walio na njaa na kiu. Na brethren and sisters, niliposema hivyo nilikasema, Mungu, sio mimi nimesema, ni neno lako, na neno lako lilisema kuwe na kukakua. So as long as ni neno na tumeisoma, wandugu, ukisoma sasa neno ndio uangalie, imagine unaiamini ni hivyo, because sio wewe umesema. Akisema kubarikiwa ni wale walio na njaa na kiu, walimaanisha wamebarikiwa. Na hivyo ndio inamaanisha kubarikiwa means wamebarikiwa. So mimi nikaanza kushukuru Mungu, ni neno lako na hiyo sio maneno yangu, wewe ndio umeisema na ulisema na mambo yakakuwako. Ulisema neno lako likaumba. Na sasa umesema kubarikiwa ni wale walio na njaa na kiu, na mke wangu yuko na njaa na kiu, maanake amebarikiwa. So nikaanza kushukuru Mungu, asante kwa kumbariki, asante amebarikiwa, asante amebarikiwa. Na wakati huu tunagonga gonga bingu, najua within few minutes utafungua na ataingia. So ndo nikamaliza maombi yangu, nikamwacha aendelee, because that's what I've been doing in the day. Nilikuwa nikiomba naye namwacha aendelee. So sikuwa nataka akatishe maombi yake, nilikuwa nataka yeye aendelee, vile Mungu atamjalia. So mimi nikatoka, nikamake two step mbili kutoka kwa room. Kitu ikaniambia inua mikono juu na uombe. Sasa hiyo ndio wakati nikainua mikono juu na Nashukuru Mungu, ndio vile amesema nguvu zikakuja, nikakumbuka nilikuwa nasikia atmosphere room imechange, nikasikia ninaanza kuyumbishwa na ni kidogo nikasikia nguvu zimeniangusha na nilianguka actually kwa mikono yake. Yeye alikuwa tayari hiyo wakati kuna kitu ilikuwa imempiga akaanguka kwa kifua, I mean kwa mgongo, na alikuwa ameegemea kwa ukuta. Mimi wakati huo ndio niliangushwa na nikaangushwa juu yake. So kutoka hapo nikasikia akipiga kelele akisema, "Asante Mungu, amekuja, amekuja, asante Mungu." Sasa hiyo ndio wakati. Amen.
Bwana awabariki. Si tumeenjoy? Lakini tunajua zingine zitakuja, si ndio? Sasa kwa sababu ya masaa, nafikiri tutaenda kusikiza mkutano kwa siku ya leo. Warufia, ulikuwa useme kitu ama?
Nataka tu niseme kaushuhuda tu kidogo.
Eh? Oh, sawa sawa. Si sana tuliweka ni ya siku ya kusikiza neno la Mungu, si ni kweli? Eh? Mimi nakumbuka nikiombea Roho Mtakatifu, nilikuwa naomba nikiwa kwa kanisa peke yangu huko Jogoo. Hiyo uwepo ya Mungu inakuja, nashindwa kuketi, naamuka nikianza kutetemeka hivi. Eh? Hata sirudi tena, naanza kusikiza kando. Tena narudi kwa maombi, naenda kuomba. Hiyo uwepo ya Mungu inakuja tena na nafanya hivyo hivyo. Lakini siku moja hapa ninakumbuka niliambia Mungu ati sasa mimi kabisa nimeshindwa. Na hata akinisamehe dhambi, nikitoka nje jambo lingine la kufanya litakuwa tu ni kufanya dhambi zingine. Unaona? Nilikuwa namwambia yeye kama hakuwa na roho wa Bwana hata yeye angefanya tu kama mimi. Unaona? Na asifikiri nitafanya kitu kingine tofauti. Nitaendelea na kufanya kitu ambacho si, kwa sababu huwezi kumuishia Mungu bila Mungu ndani yako, si kweli? Nikamwambia hutawahi kuniona katika hii kanisa tena. Eh? Na si mimi nimeshindwa nikukuishia, ni wewe umekosa kuja ndani yangu unisaidie kukuishia. Nikamwambia nitaenda mahali nitaenda kukufia, lakini huko sirudi tena. Si ni desperation? Si unaona huyo dada vile alikuwa desperate. Na tena unaangalia ushuhuda wa watu, inaenda saa zingine unaona inashikana hivi kwa sababu ni Mungu. Na huyo Mungu mwenye anasukuma mtu, anamfikisha hapo, ndio tu naye alisukuma yule mwingine, si ni kweli? Na ukiendea Mungu hivyo, kwanza umenyenyekea na ukubali kabisa uwezi, yeye ndio akufanyie, kwa sababu si ati ni jambo nzuri na ambalo wewe yeyote mtu yeyote anaweza fanya ili Mungu amsikia ama amhurumie, si ni kweli? No kuiguirwo kuiguagĩrwo tha, nĩguo? Eh, si ndio? Kwa hivyo Warufia dakika moja.
God bless you. Mimi ushuhuda wangu ni ile Mungu alinifanyia wakati hiyo ya mkutano. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu sitashuhudia leo kwa sababu.
Testimony is part of our religion, si kweli? Kwa hivyo the miracle you are looking for, you are going to become that miracle. Si kweli? Tuimbe wimbo tukienda kusikiza ujumbe kutoka baadaye. Namba 13. Mwenye anaweza kosa toka nje anaweza enda wakati huu. Marvelous grace of your wimbo.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe nayo moyoni, nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana Bwana wetu kwa yale maajabu Bwana umetutendea Mwenyezi Mungu. Oh, kumuingiza mmoja katika ufalme wako Bwana ni jambo kuu sana Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote linalotendekea mwanadamu katika hii ulimwengu Bwana lililo kubwa kuliko kupata wewe mwenyewe Bwana wetu. Oh, tunafurahi pamoja na ndugu wetu na dada wetu Bwana, na tunafurahi sisi wote Mwenyezi Mungu kujua ahadi yako ni ya kweli Bwana wetu. Na kila mmoja Bwana umemuita, umemleta mahali hapa Bwana wetu, kusudi uko tu na moja Mwenyezi Mungu, kutuingiza katika ufalme wako Mwokozi wetu. Wewe unasema umesimama katika mlango unagonga gonga Bwana wetu, na Yesu Kristo yeyote atakaye kusikia sauti yako Mwenyezi Mungu na afungue, utaingia ndani Bwana na utakuwa na yeye Mwokozi wetu. Yesu Kristo, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu tupe masikio Mwenyezi Mungu ya kusikia Bwana wetu wakati unagonga gonga Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo, tutakuomba Mwenyezi Mungu katusafisha macho yetu Mwenyezi Mungu ili ikaweza kuona Bwana wetu. Yesu Kristo, kwa sababu unasema aliye na sikio asikie Mwenyezi Mungu vile Roho aambia makanisa Bwana wetu. Hiyo sikio ni wewe mwenyewe upeana Mwenyezi Mungu. Wewe ndio tu bado ufungua macho Bwana Yesu Kristo, na wewe hiyo mambo yote ya wokovu wewe ndio huanza na humaliza Mwenyezi Mungu.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tumekuja hapa kwako Bwana wetu, kwa sababu hapa pako na ukombozi Mwenyezi Mungu. Hapo pako na kupata wewe Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe Bwana wetu. Tuna haja sana nawe Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, sisi wote tunakungojea kama wale walikuwa wakikungojea ile nyumba ya juu Bwana, wakitii vile ulikuwa umewaambia kwamba waende wakungojee mpaka wapate nguvu kutoka mbinguni Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanangojea ukiwatimizia kwamba vile uliwaambia, muda kidogo wa ulimwengu hawatakuona, lakini utarudi na utakuwa ndani yao na pamoja nao Bwana wetu. Yesu Kristo, tunaona Mwenyezi Mungu ukienda kututimizia hayo Bwana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale Bwana unaenda kujaza Bwana wetu, kwa sababu tunaamini na tunashikilia hiyo Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kutudanganya Bwana. Na Yesu Kristo, tunajua ahadi zako ni za kweli, kwa sababu tumeona ukitutimizia Bwana wetu. Tusaidie sana Mwenyezi Mungu, pasije pakawa jambo lolote Mwenyezi Mungu litakalo simama Mwenyezi Mungu katikati yetu na baraka zako Bwana wetu. Sisi tuna haja na kubarikiwa na wewe Bwana wetu. Tusaidie tu sana Mwenyezi Mungu, tuondolee kutoamini kote Bwana wetu. O Yesu Kristo, tufanyie kazi Mwenyezi Mungu. Siku hii ya leo Bwana, tunaenda tumekuja tusikie kutoka kwako Bwana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Roho wako akawa na uhuru wa kutembea mahali hapa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo, kutufunza neno lako Bwana Yesu, Bwana Yesu kutukumbusha Mwenyezi Mungu yale ambayo ulituambia kitambo Bwana. Na Yesu Kristo hata kujulisha sisi mapya Bwana wetu. Yesu Kristo, tunaenda kuketi sasa kukungojea kutoka kwako, na tunaomba Mwenyezi Mungu usikose kuja mahali hapa, ukuje uchukue ushukani. Roho zenye upinga neno lako tumeomba Mwenyezi Mungu kaziweka kando Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, bado tunakumbuka zaka na fungu la kumi ambalo limetolewa na wana wako Bwana wetu. Tunaomba Bwana ukazibariki Bwana. Yesu Kristo ni sehemu ya neno lako Mwenyezi Mungu, mahali walitoa Bwana, tunaomba ukapabariki Bwana wetu, ili kesho wakapata ingine ya kuleta nyumba yako Mwokozi wetu. Na wale ambao hawakupata siku hii ya leo kuleta Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu kawaubia nafasi Bwana wanaweza pata ili wakaweza kuleta Mwenyezi Mungu katika nyumba yako Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo, tunaomba Bwana tukikumbuka hata ndugu yetu Job ambaye ako kwa police station Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu ukawa naye pale Mwenyezi Mungu, na ukamsaidia katika hali hiyo yote Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo, sisi huishi katika ulimwengu ambao umejaa uovu Mwenyezi Mungu, na tunaomba Mwenyezi Mungu wewe ndiye utakuwa tu mwenye kutulinda Mwokozi wetu. Msaidie sana Mwenyezi Mungu aweze kutoka katika hiyo mikono ya serikali Mwenyezi Mungu. Kama ni mambo ilitendeka Mwenyezi Mungu, ukaweza Mwenyezi Mungu kumuonyeshana hana makosa Bwana wetu, kama hana makosa Bwana wetu. Yesu Kristo, sasa tunaenda kuketi tusikize kutoka kwako Bwana.